Mapema kama vile tunavyozungumza saa hizi. Mnisikize tu. Sasa hivi tunaongea hapa Yesu Kristo na kufufuka kwake.
Mm. Mm.
Kuna wale walikuwa nao haswa hapa kwa hapa. Alright?
Yes.
Akiwaambia atafufuka siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Sasa wameenda manukato kwenda kwa mfu.
Mm.
Wakakuta jiwe limepingirishwa.
Imevingirishwa. Mm.
Wakakuta kuwa mwili hakuna.
Hakuna.
Kusoma mstari wa 3, sio?
Mm.
Wakatokewa na malaika.
Mm.
Alright?
Mm.
Akawaambia msiogope. Alright?
Mm.
Wakainamisha vichwa vyao. Swali waliulizwa ni kitu gani? Matafuta
Aliye hai katika wafu.
kukumbushwa kwamba nyinyi mtafuta aliye hai katika wafu.
Wafu.
Sasa unaona watu walikuwa karibu na Yesu siku zote.
Mm. Mm.
Mm.
Hawakuamini.
Yes. Kwa hivyo unaweza kukaa ndani ya neno la Yesu kwa muda mrefu na uwe huamini.
Yes.
Bado kwenye desturi yao.
Kwa hivyo ni muhimu tujiulize mara kwa mara, tumtafute Yesu ajitokeze kwetu kwa neno lake.
Yes.
Amen.
Ndio maana tunasema tusome maandiko.
Maandiko.
Unaposoma maandiko unakutana na yeye ana kwa ana, akikwambia wewe yeye mwenyewe.
Mm. Mwenyewe. Mm.
Wakaambiwa kwamba is not, hayuko hapa, amefufuka.
Amefufuka.
Kumbukeni jinsi alivyo mapema akiwa na nyinyi Galilaya,
Alivyosema. Mm. Yes.
akisema mwana wa Adamu lazima
Afe.
afe kwenye mikono ya wenye dhambi na asulubiwe,
Wenye dhambi. Mm.
na siku ya tatu afufuke.
Fufuke. Mm.
They remembered, wakakumbuka haya.
Mm.
Kwa hivyo nasi mara kwa mara tunaletewa mambo ya kutukumbusha.
Mm. Yes.
Alright?
Amen.
Unapoletewa jambo la kukumbusha, usikasirike, usiogope, ni ukumbusho.
Mm.
Alright?
Amen.
Ni ukumbusho.
Kumbusho.
Praise be to God.
Amen.
And they remembered the words. Wakarudi kutoka hapo wakaenda kuwaambia wenzao.
Mm. Mm.
Lakini wenzao pia nao hawaku.
Hawakusadiki.
Ukisoma anasema and their words seemed to them as idle talk, idle tales, eh?
Mm.
11 umeipataje brother?
Mm.
Inasema
Hao waliambia mitume habari ya mambo hayo, maneno yao yakaonekana kuwa kama upuzi kwao, wala hawakuwasadiki.
Sasa imagine hawa pia ni watu ambao walikuwa na Yesu Kristo.
Mm.
Wamekaa na Yesu siku zote hizo na bado hawaja sadiki.
Mm.
Ilibidi Petro aende akafanye nini?
Aangalie mwenyewe.
Hakikisha.
Ahakikishe.
Mm.
Na hakuna makosa kuhakikisha. Alright? Kwenda kuhakikisha kama ni kweli, uenda uhakikishe. Na unaenda kuhakikisha kwa neno, unaenda kuhakikisha. Huyo Petro alienda kuhakikisha kaburini.
Yes.
Alright?
Mm.
Na sisi hapa hatukuambii mambo ya kaburi, tunakwambia habari za neno.
Amen.
Alright?
Amen.
Enda ukahakikishe kwa neno.
Mm.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
Rudi kwa neno uhakikishe, je, ni kweli au si kweli?
Mm. Kweli.
Ya?
Mm.
Usiporudi kwa neno kuhakikisha, utabaki katika shaka.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
Akakimbia,
Mm.
akaona zile nguo, akabaki na anajiuliza kumetokea nini. Alright? Alafu wenzao wawili walikuwa wanaenda wapi? Emmaus.
Mm.
Wakatokewa na mimi nataka kuambia kwa nini ni vigumu kuamini, ili muanze kutafuta mbinu za kuhakikishiwa. Alright? Mtafute mbinu za kuhakikishia.
Kishiwa.
Ukiona Mungu ametenda jambo, ujue anakuhakikishia.
Mm.
Amen.
Unanipata?
Yes.
Usiye jambo limetendeka mahali, Mungu anahakikisha, anathibitisha ili watu wajue ni kweli, ni ukweli.
Ni kweli.
Sababu usijidharau ukasema mbona mimi sina imani, sina imani. Mtu kama Petro mwenyewe amekimbia mpaka kaburini.
Mm.
Mm.
Na kufika pale Maswali, kumetokea nini? Na ameambiwa na wale waliokuwa wamemuona kwamba amefufuka.
Mm.
Hao watu wa kwenda Emmaus nao mnawaonaje? Wameshika njia ya kwenda Emmaus, wakutana na Yesu Kristo, wanaanza kuongea na yeye.
Mm. Mm.
Sasa akauliza, mazungumzo gani ya mko nayo nyinyi?
Mm.
17, eh?
Mm.
Luka 24:17.
17.
Mazungumzo gani ya mko nayo?
Mm.
Eh?
Mm.
Cleophas akamjibu, kwani wewe bwana, wewe ni mgeni huku Yerusalemu?
Mm.
Hujasikia mambo ambayo yametendeka huko katika hizi siku tatu zilizopita? Sasa Cleophas alikuwa mmoja wa wanafunzi wake. Eh?
Mm.
Hukusikia mambo yaliyotokea katika hizi siku tatu zilizopita?
Mm.
Akauliza, jambo gani?
Mm.
Wakamwambia, sikiza, kuna Yesu Kristo alikuwa Nazareti, eh?
Mm.
Ambaye alikuwa ni nabii mwenye nguvu na vitendo vya ajabu na neno
Mm. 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 Mm.
ambalo lilikuwa mbele ya watu na kwa Mungu.
Mm.
Lakini ikasemekana hawa makuhani wakuu na viongozi wetu wakamshika, wakamhukumu, wakampeleka mpaka akasulubiwa. Tulikuwa tuna hakika, sikiza hapo, but we trusted. 21, hebu nisomee.
Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli.
Katika tumaini lao atakomboa Israeli.
Mm. Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo.
Wanakumbuka siku ni ya tatu, lakini hawakumbuki walioambiwa yatafanyika siku ya tatu.
Mm. Mm.
Can you imagine that?
Amen. Mm.
Alright.
Mm.
Kwa hiyo lazima tutoke katika ile kwamba tunajua ni Jumapili, alright, au ni siku gani, tukumbuke yale mambo ambayo amesema.
Mm.
Wajua tunahubiri sasa kuhusu nyakati hizi, or we are living in the end time, alright? Na kila mtu anajua we are living in the end, but nobody is telling them what is happening in the end time.
Time. Yes.
Alright?
Mm.
What is, mnafaje kujiona katika end time, si ndio?
Time.
Yes.
Hao walijua ni siku ya tatu, but they didn't see resurrection.
Mm.
Alright? Na sisi tunajua tunaishi end time, lakini hatuoni kuzaliwa upya.
Mm.
Hatuoni kuishi ndani ya Kristo. Tunajua tu ni siku za mwisho.
Mwisho.
Tunaambia watu this is the last days. Yeah. Si ndio?
Mm.
Mnanielewa? Na tofauti ya hao na hawa ni nini? Walijua, hawakuamini.
Mm.
Hey. Praise to God.
Amen.
Kwa sababu siku ni kujua siku si kazi ngumu. Kuamini yanayotendeka katika hiyo siku ndio yanadhihirisha imani yako.
Mm. Yeah.
Wakisema, tuendelee kusoma.
22.
Siku ya this is the third day since these things were done, eh?
Mm.
Alafu sikiza, kuna hapo kaka certain wanawake fulani.
Tena wanawake kadhaa wa kadhaa wa kwetu walitushitua waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai.
Tizama, yani hayo mambo yote wanakumbushwa,
Mm.
si ndio?
Yes.
Wanakumbuka, lakini bado wako naye hapo.
Wanakumbushwa. Mm.
Badala waanze kumwambia sasa, nimewambia kazi ni kampeni, au walikosa kampeni.
Mm.
Alright, wangemwambia na sisi tunajua amefufuka, amefufuka sababu yeye ndiye alisema.
Amefufuka. Mm.
Alright. Wanasema kuna wanawake watasema, yani wanaitoa. Unajua ukisema ni wanawake wamesema, umeitoa nguvu zake.
Mm.
Certain women also accompany made us astonished, yani waliwashangaza. Tukaendelee basi.
Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Basi nami nawaambia leo, Sasa ni wakati wa watu kufanywa wana wa Mungu.
Yes.
Alright?
Amen.
Ni wakati wa watu kufanyika wana wa Mungu, si ndio?
Wa Mungu. Mm.
Je, sasa tutakuwa na mioyo migumu kama hawa?
Mm.
Ya kusema inasemekana tunafundishwa kwamba tutapata moyo wa Mungu akae ndani yetu, tunafundishwa hivi, au ni wakati wa kusema wa kushuhudia?
Shuhudia.
Eh?
Mm. Kushuhudia.
Ni wakati wa kushuhudia vile ambavyo Kristo anaishi ndani Kama hao wangefaa kushuhudia, waseme hata kama hatujamuona tunajua kwamba amefufuka.
Yes. Yetu. Mm. Amen.
Alright?
Amen. Mm.
Sasa waambia nini? 26.
26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Ehe.
Mm.
Sasa akaanza sasa kuanzia Musa.
Mm.
Akaanza kuwafunza kuanzia Musa ili waanze kuipata tena.
Musa. Mm. Mm.
Praise be to God.
Amen.
Alafu ndio macho yao yakafunguka.
Yakafunguka.
Sasa ukiwa na sisi tunaanzia Genesis.
Mm.
Alright? Tunaanzia mafundisho kuanzia Genesis. Hata kabla ya Genesis, even before creation, ili macho yetu yafanye nini?
Funguke.
Kufunguka. Praise be to God.
Amen.
Hatuifanyi hivyo ili tuwe wanaongea sana habari ya uzima. Ni kukumbushana tuweze kuamini. Praise be to God.
Amen.
Nawaomba tafadhali. Nawaomba kuanzia sasa. Jaribuni kutafuta jinsi ya kuamini. Alright?
Amen.
Ufanye ni practice. Unajua hata mkimbiaji ana practice, eh?
Mm.
Alright? Hata wale wakimbiaji wanashinda marathon hawaendi kwa sababu wanafanya mazoezi ya kukimbia ndio wawe wakimbiaji wazuri. Na pia lazima tuanze kufanya mazoezi ya imani. Alright? Mazoezi ya imani ni kuwa positive. Unanisikia? Mazoezi ya imani ni kuwa positive. Alright? Hata kama jambo liko vipi, wewe uwe positive, matokeo yake yawe positive, sio negative.
Mm.
Sio mnipata?
Yes.
Lazima tuanze mazoezi ya imani.
Imani.
Mazoezi ya imani yanatokana na positivity of mind. Alright? Ndio nina njaa lakini nitakula.
Mm.
Alright?
Yes.
Siku haitaisha
Kabla sijala.
kabla sijala. Hiyo ndio mazoezi ya imani.
Imani.
Ya imani. Ndio naumwa na kichwa lakini nitapona.
Amen.
Alright? Ndio sina hela lakini ile kazi inahitajika kufanya itafanyika.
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 Amen.
Mtoto wangu hana school fees lakini mimi mwenyewe sina pesa, lakini naamini kwamba wakati wa kulipa itakuwa pesa imepatikana.
Amen.
Yeah?
Yes.
Alright?
Amen.
Sio ujiulize nitatoa pesa wapi, nitatoa pesa wapi, nitatoa pesa wapi. Sasa sina pesa, mimi sina pesa, niko na shida, niko na tabu. Hapo huna imani.
Mm.
Alright?
Amen.
Imani kusema kwamba ndio sina, lakini najua kwamba wakati huu ukifika hawezi kunitupa, nitapata.
Mm. Mm. Yes. Amen. Amen.
Praise be to God.
Amen.
Itakuweko tu. Na kama hata kama sina pesa, si lazima ni pesa zangu, pesa ile hali yake itaendelea.
Mm. Itaendelea.
Itaendelea.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Hiyo ndio imani. Ipo tufanye mazoezi. Na mazoezi huja kwa vitu vidogo vidogo. Sasa kama mimi sasa unaona vile nimefungwa fungwa hivi, eh? Si unajua? Sasa hii nafanyiwa mazoezi ya imani.
Imani.
Ya imani, yeah. Niseme nini? Naweza kulala asubuhi niseme lo, nimegonjeka, sitaenda service. Si ndio?
Mm.
Na ni kweli nimegonjeka. Sasa mimi nimegonjeka, sitaenda service. Sasa nisitahubiri leo, hata Mungu ataelewa. Ataelewa, hata akinywa mwenyewe ataelewa. Hapana, ni kusema kwamba naamini kwamba itafanyika, service itafanyika.
Itafanyika. Mm.
Ni mgonjwa, si mgonjwa, service itafanyika.
Itafanyika.
Alright?
Amen.
Yeah. Kwa hivyo si ati nikipona ndio nitafanya.
Mm.
Wewe nipone nisipone, service Sasa hapo uponyaji wako unakuja kwa sababu kuna kile ambacho lazima kifanyike.
Mm. Yes.
Alright? Hiyo ndio imani sasa.
Amen.
Amen.
Okay. Praise be to God.
Amen.
Lazima tuwe na tufanye mazoezi ya na mazoezi ya imani ni kusema ya itawezekana.
Imani. Amen.
Alright?
Mm.
Itawezekana. Hata kama ionekana ni ngumu kama vipi. Yesu Kristo akisema nitafufuka. Hata kama ionekana ni ngumu, lakini alisema nitafufuka.
Nitafufuka.
Nitafufuka. Hakusema sitakufa. Unaona? Sasa sisi tunakuwa shortcut. Hakusema mimi sitakufa. Yaani alisema hata nikifa nitafufuka.
Mm.
Praise be to God. Na wewe sisemi uzungumze hapa.
Amen.
Nasema ukiona jambo usiseme ili jambo halitawezekana, sema hata likiweko itabadilika.
Yes.
Amen.
It will change.
Yes.
There is no question about it.
Amen.
Amen.
All right.
Yes.
Unajua saa ikifika saa kama hii, niwaambie ukweli kabisa. Saa ikifika saa kama hii, kanywa hapa ni shahidi yangu, mke wangu shahidi yangu, mwili wangu unaanza kutetemeka. Natetemeka mwili wote, yani natetemeka kama ambaye niko na sijui niseme nini. Alright? Sasa kuna swali. Hii service itafika hiyo saa. Alright? Itafika hiyo saa, saa kutetemeka imefika. Ndio hii. Na nimesema sitatetemeka kama kutetemeka utakuja ni baada ya saa 3. Sababu sasa tunaenda kudungwa dawa. Na kama sijadungwa dawa natetemeka. Alright? Mara nyingi huwa naenda sababu natetemeka, si sababu saa ya dawa imefika. Alright? Unanielewa vizuri?
Mm.
Sasa leo nikasema saa ya kutetemeka itafika nikiwa wapi? Service. Hapa. Nilifika kitambo, nilifika kuanzia saa 2, saa 8, from 8. From 8 nimefika hapo kuanzia 8. Lakini bado sitetemeki, kwa sababu nilisema service lazima niende na lazima nitafanya hiyo saa. Nitaifanya. Sasa wewe tetemeka uje usije, mimi nitaifanya.
Fanya.
Kuko wapi sasa? Kuko wapi? Mnaona nikitetemeka?
Mm.
Sauti yangu ikitetemeka? Kwa mtu akija hapa nafikiri mimi ni mgonjwa. Nikificha mkono wangu utajua mimi ni mgonjwa kweli? Utajua?
Mm.
Sasa hiyo ndio inaitwa faith, kuwa na hakika. Si lazima ati lile jambo limeondoka. Hey.
Mm.
Sasa watu wengi wanataka jambo lile, hawaangalii ile kitu ambacho ni muhimu, wanaangalia lile jambo.
Jambo.
Praise be to God.
Amen.
Huwezi kuamini kwamba wewe umezaliwa upya, alright?
Mm.
Kama bado unajiangalia mambo yako ambayo hayakuwa bado.
Mm.
Hai.
Yes.
Mambo mengi ukiangalia wewe hayajakuwa bado. Mambo mengi ni kama hii bandage yangu.
Mm.
Oh.
Mm.
Yaani mambo ukijiangalia wewe mwenyewe waona mabandage kila mahali ya kuambia bado wewe ni mgo.
Mgonjwa.
Yaani bado wewe ungali katika dhambi.
Mm.
Okay. Sema hapana, mimi nimezaliwa upya na naamini kwamba aliyesema hivyo anaweza, na mimi nitaanza kufanya zile kazi ambazo zinafanywa na wale ambao wamezaliwa upya.
Anaweza. Mm. Yes.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Nitaita mambo yasiyokuweko kama ambayo hayapo yawepo.
Mm.
Ulimwengu unatazamia nini? Kudhihirishwa wana wa Mungu.
Dhihirisho kwa wana wa Mungu.
Basi ndio mimi wacha nidhihirishe ulimwengu uone.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Na ulimwengu si pale ulipo, si ulimwengu wako.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
So tunasema si kwamba kukaa na neno kunaweza kubadilisha mpaka ukutane na neno lenyewe ndani ya moyo wako.
Yes.
Amen.
Alright?
Amen.
Au walikaa na huyu neno na wakasikia neno lake, lakini mpaka walipomuona.
Mm.
Hata Tomaso alisema mpaka nione nini?
Alama.
Alama.
Mm.
Sasa kwa sababu Mungu anajua mpaka tuone alama.
Mm.
Nisikizeni. Sababu anajua ni mpaka tuone Anatuonesha alama kwako wewe mwenyewe binafsi.
Alama. Mm.
Wewe anakuletea jambo Ambalo ni gumu linaonekana kwamba haliwezekani.
Inawezekana.
Hiyo ni alama, ili akilifanya lionekana sasa ni kweli.
Yeah.
Praise be to God.
Amen.
Wangapi wameelewa hilo?
Amen.
Kwa hivyo Yesu alikufa kutujenga imani. Kufufuka kwake ni imani idhihirike.
Yes.
Alright?
Amen.
Ni dhihirisho la imani kwamba Mungu ana uwezo na ana nguvu.
Mm.
Alright? Na nguvu zake haziwezi kuzuiliwa chochote.
Amen. Mm.
Hata kuungane Mafarisayo, Masadukayo na Warumi, alright? Na wananchi pamoja. Ni watu wangapi hao? Viongozi Mafarisayo, si ndio?
Mm.
Viongozi Masadukayo, okay? Viongozi watawala Warumi, waandishi na mpaka raia wakabadilishwa. Waliokuwa wamemwekea matawi wakasema asulubiwe.
Sulubiwe.
Haiwezi badilisha mpango wa Mungu, sababu Yesu alikuwa ni kufufuka.
Mm. Yes.
Praise to God.
Amen.
Na wewe hata kazini huko watu wakuwekee vikwazo, uone mambo hayaendi, hakuna jambo linasongeka, ukifanya hivi sivyo, tambua kwamba ndugu yako mkubwa alipitia hizo hali.
Mm.
Amen.
Alright?
Yes.
Na akashinda.
Akashinda.
Na kwa ushindi wake pia wewe umeshinda.
Amen.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Amen.
Kwa ushindi wa Yesu Kristo pia sisi tumeshinda.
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 Mm.
Hiyo ni muhimu sana katika akili yako. Ukae ukikaa ukijiambia, si mimi, ni Yesu aishie. Yesu aishie nami. Si mimi, ni Yesu aishie. Yesu aishie nami. Kweli aishie, aishie. Yesu aishie nami. Si mimi, ni Yesu aishie. Yesu aishie nami. Kwa hivyo nataka kuwahimiza na kuwahimiza na kuwarejeleshea pale kwamba kufufuka kwa Yesu Kristo ni thibitisho la imani ya imani aliyokuwa nayo kwa yule aliyemtuma.
Imani. Amen. Mm. Yes.
Praise be to God. Na wewe kuna mambo yako, ufufuo wako, kuzaliwa kwako, kuishi kwako kunahitaji kuthibitishwa. Alright?
Mm.
Na ukithibitishwa, jua ni imani yako inathibitishwa kwamba ipo.
Yes.
Praise be to God.
Mm.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Sasa nikiwa.